Kutangazia kutoka studio namba 1 hapa jijini Dodoma. Karibu katika taarifa ya kutwa nzima ya leo. Msomaji ni Mindi Joseph. Kwanza ni muhutasari wake. Mgombea wa urais Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kazi na utu ndio ajenda yake kwa Watanzania. Na katika habari za kimataifa, Ufaransa kuandaa mkutano wa dharura wa DRC Oktoba. Katika michezo, vigogo wa ligi kuu Yanga Azam kuanza kampeni usiku huu. Hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea dakika 60 za habari. Mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan amewaomba wananchi wa Ndanda mkoani Mtwara kumpa ridhaa ili kuendelea kulinda na kuheshimisha na kustawisha utu wa Watanzania kupitia huduma bora za kijamii pamoja na kukuza uchumi wa taifa. Akizungumza leo Jumatano Septemba 24 katika viwanja vya Sheli ya zamani kwenye mkutano wake wa mwisho wa kampeni mkoani Mtwara, Daktari Samia amesema dhamira yake ni kuendeleza maendeleo yaliyopatikana katika sekta za maji, umeme, afya na elimu.
Tutaendelea kufanya kazi kwenye sekta zote za maendeleo ya jamii ili Ruangwa iendelee zaidi. Mmesema hapa kwenye afya kwa mfano, kuna vituo vya afya 8 vipya vimejengwa. Nikanamuuliza Waziri Mkuu, mnakata ngapi? Akanambia 20 na nikajua bado kazi ipo. Kwa hiyo bado tunakuja kujenga vituo vya afya, bado tunakuja kujenga zahanati, tutakuja kujenga shule za msingi na sekondari. Tutahakikisha miradi yote ya maji iliyopo inayotekelezwa inakamilika ili kila mwana Ruangwa apate maji safi na salama. Tunakwenda kumaliza kuunga umeme kwenye vitongoji ili umeme ule ukatumike majumbani, ukatumike kulinda usalama wa wilaya, lakini ukatumike kuzalisha, kwa sababu tumetanguliza umeme wa kutosha ili tuje kuweka kongani za viwanda. Kwa hiyo Ruangwa inakuwa, viwanda vinakuwa, vinakuja kwa nguvu. Sekta ya madini Ruangwa inakuwa, na utahitajika umeme ili kurahisisha uchimbaji wake na kukuza uzalishaji wake. Kwa hiyo niwaahidi kwamba kazi bado ipo na kazi tunakuja kuifanya.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Imeelezwa kuwa matumizi holela ya dawa za asili ambazo huuzwa na wataalamu wa tiba za asili huweza kusababisha athari kwenye viungo vya mwili wa binadamu ikiwemo figo na ini iwapo hazijathibitishwa. Taarifa ya Upendo Kibetile kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Hayo yamesemwa na mfamasia Gift Oscar kutoka hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya kikanda ya siku ya famasia duniani yatakayofanyika mkoani Mbeya Septemba 25 mwaka huu, ambapo amesema madhara hayo hutokana na ongezeko la wataalamu ambao hawajathibitishwa kutoa huduma.
Ishu nyeti ambayo inaendelea katika jamii yetu ya saizi kuhusiana na matumizi ya dawa za asili. Mtaani kumekuwa na ongezeko la watu wengi sana ambao wamekuwa wakitumia dawa za asili. Kwa namna moja au nyingine, wale watu naweza nikasema sio wote ambao wamethibitishwa kwa ajili ya kutoa hizo huduma. Kitaalamu hizi dawa kama zitatolewa na mtu ambaye hajathibitishwa, kuna uwezekano mkubwa sana wa kusababisha madhara. Madhara hayo ni kama kufeli kwa viungo vya mwili, hususani figo pamoja na ini, kwa sababu mtu anapotumia dawa ambayo haina vipimo maalum, laiti angelitumia, angepata kutoka kwa yule mtu ambaye amethibitishwa, angeweza kuipata ikiwa na vipimo maalum. Lakini kwa sababu ya ongezeko la hili wimbi la watu ambao wamekuwa wakitoa hizi dawa, si watu ambao wamethibitishwa kwa ajili ya kutoa hizo huduma.
Kwa upande wake, Dr. Eliakim Alfaxad kutoka shirika lisilokuwa la kiserikali ameeleza baadhi ya huduma wanazozitoa katika kuadhimisha siku hiyo, huku mwenyekiti wa chama cha mafamasia kanda ya Nyanda za Juu Kusini Jackson Nzinza akitoa takwimu za wananchi waliowahudumia.
Huduma tunazotoa leo ni tunawapa huduma za kinga, tunawapa vipimo vya jipime mwenyewe HIV self test ambazo ni oral quick na blood test, na ushauri wa kuanza huduma endelevu kwa wale ambao wanagundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Mwamko wa wananchi ni mzuri, Jumla ya watu 38 wameshahudumiwa na wamepata dawa hapa hapa. Wameona na daktari, wameona na mfamasia, wamepata ushauri na wamepata dawa hapa hapa. Kwa hiyo tunategemea mpaka kufikia jioni tutakuwa tumeshawafikia watu labda 150 au 200.
Nao baadhi ya wananchi waliofika kupata vipimo, matibabu na ushauri wa kiafya wameeleza namna walivyonufaika na huduma hiyo.
Kuja kupima ili kujua afya yangu na kujua kitu gani kinanisumbua na kupatiwa utatuzi. Pia natoa ushauri kwa wenzangu ambao bado hawana ile desturi ya kwenda kupima, waje wapime afya zao. Yaani ukiwa unatumia dawa bila kupima unaweza kupata madhara zaidi ya ule ugonjwa ambao ulikuwa nao, unaweza kupata na mwingine zaidi.
Nimekuja kwa ajili ya kupima na kupata ushauri kutoka kwa mfamasia kuhusu matumizi sahihi ya dawa.
Diclofenac ni dawa ambayo wengi sana naifahamu, ila kuna dawa nyingine inaipende kuzitumia mara kwa mara.
Shauri wengine pia waje waweze kupima, waweze kujua nini,
Chenye na kuelewa ni kwamba sio kila maumivu lazima utumie dawa.
waweze kujua hali ya afya yao na waweze kuwasaidia na wengine pia.
Jua kwanza ni maumivu yanayosababishwa na nini. Kwa mfano.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Asante Upendo Kibetile kwa undani wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambapo wananchi wa kijiji cha London kata ya Hasunga jimbo la Vwawa mkoani Songwe wamewaomba wagombea wa nafasi za urais, ubunge na udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kutatua changamoto ya barabara kuu ya kijiji hicho pamoja na kusambaza umeme katika vitongoji pale watakapopita kufanya kampeni. John Kiango na maelezo zaidi.
Wakizungumza na Sky TV mara baada ya kumalizika kwa mkutano wa kampeni wa mgombea ubunge wa jimbo la Vwawa Mheshimiwa Japhet Hasunga, wananchi hao wamesema kuwa wapo tayari kuwapa kura zote za kutosha wagombea wote wa CCM katika uchaguzi ujao, huku wakiomba kusaidiwa changamoto zao.
Napenda kuzungumzia faida tulionufaika kwa mheshimiwa mbunge wetu Japhet Ngailonga Hasunga akiwa mbunge wa jimbo la Vwawa. Ni mtu ambaye ametusaidia sana kwa upande wa maendeleo katika kata yetu na kitongoji kwa ujumla. Miradi ambayo tumenufaika nayo ni kwa upande wa barabara, maji, umeme, hata shule yetu ya msingi ya Rondoni ni mtu ambaye amehusika sana kwa kiwango kikubwa sana kutusaidia kwa upande wa misaada. Vile vile kwa upande wa gari ni mtu ambaye ametusaidia sana kwa gari la kubeba maiti pale utakapokuwa umepatwa na changamoto ya msiba. Ni mtu ambaye tunamwamini sana hata kwa kipindi kijacho kwamba akiingia madarakani mtu ambaye anaweza kutusaidia zaidi kwa upande wa maendeleo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mama ambaye ametugusa sana hasa kwa wananchi wa mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, hususan na jimbo la Vwawa kwa ujumla. Tumenufaika na miradi mingi sana, ametuletea umeme, barabara zenyewe zinalimwa na kadhalika. Kwa ufupi, tunakuwa na matumaini hata kwa kipindi kijacho kwamba ni mama mwenye uwezo na uelewa ambaye anaweza katuona hasa sisi wanajimbo la Mbozi kwa upande wa maendeleo. Changamoto kubwa mimi naweza nikazungumzia hasa hasa kwa upande wa barabara inayotoka pale mpakani kuja kupita London kwenda Iganduka. Ningeomba kama mimi mkazi wa London kwamba ingepewa kipaumbele. Swala la pili ni kwa upande wa umeme ambayo ingetakiwa kwamba umeme tulionao ni kweli tunashukuru kwa serikali iliyopita. Tulikuwa tunaomba kwamba umeme wajaribu kusambaza hata nyumba zilizo pembezoni.
Tunaelewa kwa nini tumekuwepo hapo ndani, na kitu kilichokuwa kimefanya nijiunge, nilikuwepo kwenye itikadi ya nani ya nani, kwa sababu nilikuwa bado niko namilikiwa na baba fulani, ingawa bado uchungaji sio kustafu.
Viongozi wote wako vizuri, mbunge, diwani na rais. Ninaloomba awamu ya pili, naomba mtusaidie hospitalini, wamama wajawazito, naomba mtusaidie, tunapigwa hela, tumeziba vizazi, hatuzai kwa sababu kumekuwa gharama kubwa.
Niliona kauli moja ya kiongozi amesema, ambaye kwa kweli moyo wangu nikasema, Mungu ukinisaidia nikistaafu, kwa kweli nitakuwa pamoja na CCM, kwa sababu nilikuwa ndani kwenye damu.
Ukiumwa wanatutoza hela, tunaomba mtusaidie. Hilo tu ndo langu, ila kwa kazi mpo vizuri.
Akasema hivi, sitaki kusema mambo ya mtu, akasema sisi
Mimi nawashukuru wagombea wangu waliopita awamu ya mwisho ya kwanza na saizi wanapita awamu ya pili. Nawashukuru kwa kazi walioifanya, lakini tasmi kabisa nayo waomba. Moja, namwomba Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa Ailonga Hasunga watutengenezee barabara ya kuanza Ichenjezya mpaka London, Isangu mpaka Shanko, watutengenezee barabara, tunashindwa kupita na bajaji tunavyoenda mahospitali.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! London oye! Hasanga oye!
Lingine nawapongeza kwa kazi walioifanya ya mwaka awamu ya kwanza iliyopita, na saizi nawaomba Mungu awabariki wapite kwa miaka 5 tunayoishika saizi. Tufanye kazi, watuletee maji. Kina mama tunaomba na mikopo, kina mama tunaomba watuletee na michezo.
Kwa upande wake, mgombea ubunge wa jimbo la Vwawa kupitia CCM Mheshimiwa Japhet Hasunga amesema kuwa kuna mradi mkubwa utakaotekelezwa ndani ya kipindi cha miaka 5 ijayo ambao utaboresha miundombinu mbalimbali ya mji wa Vwawa ikiwemo barabara na huduma muhimu za kijamii.
Tuliandika mradi mkubwa wa kubadilisha mji wetu wa Vwawa ili uwe ni mji mzuri, mji unaopendeza, mji unaofanana na makao makuu ya mkoa. Katika mradi huo tuliposhindanishwa na wilaya zingine, sisi Vwawa tulishinda kuwa mji wa kimkakati.
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV tulionayo usiku huu. Tanzania yalenga nafasi ya 4 Afrika kwa uzalishaji wa chuma. Karibu tena mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Sky TV. Mimi ni Mindi Joseph. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amesema mradi wa makaa ya mawe wa Liganga na Mchuchuma ni miongoni mwa miradi ya kipaumbele ya kitaifa inayotarajiwa kuchochea utekelezaji wa ajenda ya ujenzi wa viwanda na kuiweka Tanzania katika nafasi ya 4 barani Afrika kwa uzalishaji wa madini ya chuma. Akizungumza leo Septemba 24, 2025 jijini Dar es Salaam kuhusu hali ya utekelezaji wa miradi ya kimkakati nchini, Profesa Mkumbo amesema hatua zilizopigwa hadi sasa zinaonyesha maendeleo mazuri na zinaendana na malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050.
Serikali ilifanya uamuzi 1996 ikakabidhiwa NDC. Hata hivyo haikutekeleza sana. Mwaka 2007 NDC ikaagizwa rasmi itafute wawekezaji kwa njia ya ushindani. Kwa hivyo NDC ikatangaza duniani kote kuomba makampuni ya uwekezaji ambayo yangekuwa tayari kuwekeza katika mradi wa makaa ya mawe wa Mchuchuma na chuma cha Liganga kule Ludewa. Yakatokeza makampuni 48 kutoka sehemu mbalimbali duniani, yakashindanishwa na hatimaye NDC ikamteua shirika linaloitwa Sichuan Hongda Corporation kutoka China, ndio likapewa kazi hii, ndio lilishinda tenda na wakaingia mkataba na NDC tarehe 21 Septemba mwaka 2011. Kwa hiyo NDC kwa mujibu wa mkataba na hiyo kampuni Sichuan Hongda Corporation, kwa kifupi SHG, wakaanzisha kampuni ya ubia iliyoitwa Tanzania China International Mineral Resources Limited, ambapo NDC ikachukua share 20% na SHG ikachukua share 80%. Tarehe 30 Juni mwaka 2014 kituo cha uwekezaji ambacho kilikuwa kituo cha uwekezaji TIC wakati huo, siku hizi inaitwa TISEZA, wakasaini mkataba wa utendaji na kampuni hii ya ubia ambayo inazingatia ambayo mengine swala zima la vivutio mbalimbali vya kikodi na visivyo vya kikodi, tunaitaka performance agreement. Mwaka 2015 mwishoni, utekelezaji wa mradi huu ulisitishwa baada ya timu ya serikali. Wakati mtakumbuka kwamba serikali iliunda timu ya kupitia upya mikataba mbalimbali ya uwekezaji hapa nchini, na mwishoni mwaka 2015 mikataba mojawapo ambao serikali ilibaini kwamba hukukaa vizuri ilikuwa ni mkataba huu. Kwa hiyo mradi ukasitishwa mwaka 2015. Katika kukwamua mradi huu, serikali ikaunda timu ya majadiliano inaitwa Special Presidential Government Negotiation Team kwa lengo la kupitia upya mkataba huu na kuona vile vipengele ambavyo serikali iliona kwamba havijakaa vizuri viweze kurekebishwa. Hata hivyo, Mpaka mwaka 2020 hapakuwa na mwafaka kati ya serikali na mwekezaji juu ya vipengele ambavyo serikali iliona kwamba havikukaa vizuri sana. Kwa hiyo mazungumzo yamekuwa yakisuasua. Mimi nimekuwa waziri wa viwanda pale, nilikuta mwaka 2021 mpaka mwaka 2022 nimeondoka, bado mambo hayajanyoka. Mwaka 2024 hii kampuni ambayo tulikuwa tunajadiliana nayo ikauzwa kwa kampuni nyingine inaitwa Shuda Investment Group Company Limited, kampuni ya serikali.
Na viongozi wa chama cha mawakili Tanganyika TLS wameshauriwa kuzingatia wajibu wao wa kisheria na kitaaluma na kuepuka maamuzi yanayoweza kuathiri haki za wananchi na heshima ya taaluma ya uwakili. Nora Damian anasimulizi zaidi.
Ushauri huo umetolewa leo na mwenyekiti wa chama cha mawakili wa serikali Ado Masongwe wakati akizungumza na vyombo vya habari, ambapo amesema utoaji wa msaada wa kisheria kwa wananchi ni jukumu la kisheria na wala si hiari, hivyo kukataa kutoa msaada huo ni kinyume cha sheria.
TLS ni chama cha mawakili. TLS ni maafisa wa mahakama kwa mujibu wa sheria. Afisa wa mahakama kazi yake anapofika mahakamani sio tu kuifafanua sheria, ni pamoja na kuishi sheria. TLS wasifumbe macho au wasijitoe ufahamu kwamba sheria za nchi ndizo ambazo zinapaswa zifuatwe. Ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema wazi na imetoa jukumu kwa kila mtu, na hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, ya kwamba kila mtu ana wajibu, sio mapenzi, sio kujiamlia mnakaa kwenye kikao mmejifungia mahali, hapana. Kila mtu ana wajibu wa kufuata na kutii katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo anatoka mtu anajua kabisa kuna katiba hii ambayo imeelekeza kwenye ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza, lakini pia anafahamu kwamba kuna Legal Aid Act, sheria ya msaada wa kisheria. Anafahamu pia kwenye wajibu wake yeye wa kuwa wakili ni lazima akubali na atii kwa kutoa msaada wa kisheria. Anakuja kutoa maamuzi ambayo yanakinzana na sheria. Ndio maana nimesema msaada wa kisheria sio hisani, ni takwa la kisheria. Wanapokaa wenzetu na kutoa maamuzi ambayo hayapo na yanavunja sheria, na wao ndio wanasheria, wanapaswa kuambiwa mmepata mamlaka wapi ya kusema hatutatoa msaada wa kisheria, wakati swala la msaada wa kisheria sio hisani, sio kitu cha bure, ni takwa la kisheria. Kazi yetu sisi ni kuonyesha njia. Mtu yeyote anayekosea chochote, akikosea kwa muda mrefu, jambo hilo litageuka kuwa tabia. Wananchi huko vijijini wataamini. Wananchi na umma wa Tanzania wanapaswa kujua kwamba TLS wamekosea, wamevunja sheria, lakini pia hawana mamlaka hayo, wanajidanganya, lakini pia wanaudanganya umma, kwa sababu tunajua mwenye mamlaka ya kutunga sheria kwa mujibu wa katiba hii ni bunge. Sasa bunge lili limetunga sheria ya kuondoa msaada wa kisheria, alafu nyinyi mnatoa statement. Tunawaelekeza watii sheria. Kutii sheria sio hisani, ni takwa.
Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Asante Nora Damian kwa undani wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuelekee mkoani Geita ambapo walimu na wazazi wameshauriwa kuendelea kuwapa watoto vyakula vyenye lishe bora hususan maziwa ili kupunguza hali ya udumavu. Mwandishi wetu Michael Francis Bundala na taarifa kamili.
Katibu Tawala Mkoa wa Geita Mohamed Gombati ametoa wito huu akiwa mgeni rasmi katika kongamano la wadau wa tasnia ya maziwa ambalo limefanyika mkoani Geita. Gombati wakati akizungumza katika kongamano hilo amesema kufanya hivyo kutasaidia kuwapa virutubisho muhimu watoto kwa ajili ya kujenga afya zao.
Ni matarajio yangu kuwa kupitia kongamano hili walimu, wazazi na walezi wataendelea kuwapa watoto vyakula vyenye lishe bora, hususan maziwa ambayo tumeelezwa Yana virutubisho muhimu kwa ajili ya kujenga afya ya ukuaji kwa mtoto kwa ujumla ili kusaidia kupunguza hali ya udumavu nchini. Sambamba na ujumbe huu, wadau wa sekta binafsi, wafugaji na wasindikaji waendelee kushirikiana na serikali katika kuongeza upatikanaji wa maziwa safi na salama shuleni kwa bei nafuu. Hili ni ombi langu ili tuweze kufikia malengo hayo. Basi ipo haja ya upatikanaji wa maziwa safi na salama katika bei iliyo nafuu.
Katika hatua nyingine, ameitaka Bodi ya Maziwa kuendelea kuielimisha jamii juu ya unywaji wa maziwa ili watoto wapate afya bora.
Ninawasisitiza maafisa lishe kuelimisha jamii juu ya lishe bora na umuhimu wa matumizi ya maziwa kwa ustawi wa afya. Lakini ili tuweze kufanikiwa kuwa na maziwa ya kutosha, maafisa mifugo, maafisa ugani, hakikisheni mnawasaidia wafugaji kufuga kisasa ili kuongeza uzalishaji wa maziwa. Maafisa elimu, katika mkakati wetu wa kutoa chakula kwa wanafunzi mashuleni.
Kaimu msajili wa Bodi ya Maziwa Tanzania ameitaka jamii kuhakikisha watoto wanatumia maziwa kwa ustawi wa afya zao.
Rai yetu sisi kama Bodi ya Maziwa ni kuhakikisha tushirikiane tuweze kuhakikisha watoto wetu wanapata maziwa, lakini tuhakikishe tunajenga afya zao na si tu maziwa, wapate maziwa salama na bora.
Kabla ya kongamano hilo, Bodi ya Maziwa ilitoa lita 240 za maziwa katika vituo vya kulelea watoto walio katika mazingira magumu vya Compassion, Neema House pamoja na Moyo wa Huruma vilivyopo mkoani Geita, ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha siku ya unywaji wa maziwa shuleni ambapo huadhimishwa kila ifikapo Septemba 24 ya kila mwaka. Michael Francis Bundala, Sky TV.
Mtazamaji, tunahitimisha katika habari za kitaifa na sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea tutaungana na Godilines Gaspar katika habari za biashara na uchumi. Usiondoke.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV. Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar. Wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA umewahimiza wafanyabiashara kutumia fursa ya maonyesho ya 8 ya teknolojia ya madini yanayoendelea mkoani Geita kujijengea taswira nzuri ya kibiashara. Akizungumza katika maonyesho hayo yanayofanyika kwenye viwanja vya Dr. Samia Suluhu Hassan ama Bomba Mbili mkoani Geita, kaimu meneja wa leseni za viwanda kutoka BRELA Yusufu Nakapala amesema taasisi hiyo inatoa huduma zote muhimu kwa wananchi waliotembelea banda hilo.
Na package ya huduma zetu zote kwa wafanyabiashara walioko katika mkoa wa Geita pamoja na mikoa mingine ya jirani na Geita. Katika kipindi hiki cha maonesho tunatoa huduma zetu zote kama vile usajili wa makampuni, usajili wa majina ya biashara, usajili wa alama za biashara na huduma, lakini pia tunasajili hataza, tunatoa leseni za biashara za kundi A pamoja na leseni za viwanda na vyeti vya usajili. Nitumie nafasi hii pia kutoa wito kwa wafanyabiashara wote waliopo katika mkoa wa Geita na pembezoni mwa mkoa wa Geita kufika kwenye banda letu lililopo kwenye viwanja hivi vya Dr. Samia Suluhu Hassan hapa Geita kupata huduma zote za usajili na baada ya usajili kama vile uwasilishaji wa mizania ya mwaka kwa upande wa kampuni, uwasilishaji wa taarifa za maendeleo ya viwanda kwa maana ya annual progress report kwa wale wenye viwanda, lakini pia uwasilishaji wa taarifa za miliki manufaa, beneficial ownership.
Baadhi ya wananchi waliotembelea banda hilo wameeleza kufurahishwa na maelezo ya moja kwa moja kutoka kwa wataalamu wa BRELA. Maonyesho ya teknolojia ya madini yameanza Septemba 18 mwaka huu na yatafikia tamati Septemba 28 mwaka huu, huku yakiwakutanisha wadau wote muhimu kwenye mnyororo wa thamani wa sekta hiyo ndani na nje ya mkoa wa Geita.
Pamoja na kwamba tumekuwa tukishiriki kwenye maonyesho haya tangu kuanza kwake, lakini pia BRELA tumeboresha mifumo yetu na tunaendelea kuboresha mifumo yetu ya utoaji wa huduma zetu kuhakikisha kwamba mteja wetu anapata huduma zetu popote alipo, sio tu Geita, popote, hata kama yuko Kagera anaweza kupata huduma zetu hizi kupitia mifumo yetu popote alipo.
Mimi kwa majina naitwa Kilian Jovitus Muyozi, natokea chini ya ofisi ya Mtemi Herbal Remedies, ambapo nimekuja mahali hapa kupata huduma ya usajili au urekebishaji na uongezaji wa jambo kwenye ofisi yetu. Na kiukweli huduma nimezipenda na lugha ni rafiki sana ambayo inatumika mahali hapa.
Kwa majina naitwa Zedekia Gabriel. Nimefika hapa kwa ajili ya huduma ya beneficiary owner. Kwa hiyo nimefika hapa nimetatuliwa ile ombi la beneficiary owner, kwa sababu ni sheria, kila kampuni inatakiwa ifaili beneficiary owner katika mfumo wa BRELA.
Na sasa tutazame viwango vya kubadilisha fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambapo leo Septemba 24, 2025 dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2447.8.08 na kuuzwa kwa shilingi 2471.56. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 3311.15 na kuuzwa kwa shilingi 3344.26. Euro ya Ulaya imenunuliwa kwa shilingi 2887.32 na kuuzwa kwa shilingi 2916.19. Randi ya Afrika Kusini imenunuliwa kwa shilingi 141.76 na kuuzwa kwa shilingi 143.18. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 18.91 na kuuzwa kwa shilingi 19.10. Lakini shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa shilingi 0.69 na kuuzwa kwa shilingi 0.70.
Na huo ndo mwisho wa habari za biashara na uchumi kwa leo. Jina langu ni Godliness Gaspar.
Biashara na uchumi.
Sky TV.
Asante Godiness Gaspar katika mkusanyiko wa habari za biashara na uchumi, mtazamaji. Na sasa tunaungana na Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Habari za kimataifa.
Karibu katika habari za kimataifa. Naitwa Pius Jayunga. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema nchi yake itaandaa mkutano wa dharura kuangazia hali mbaya ya kibinadamu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkutano utakaofanyika mwezi Oktoba. Akizungumza Jumanne katika Umoja wa Mataifa, Macron amesema katika eneo la Maziwa Makuu, mamlaka na uadilifu wa eneo la Kongo lazima uheshimiwe. Kulingana na Macron, wanapaswa kurejesha matumaini ya wakazi wa Kivu na kwa maelfu ya watu ambao wamelazimika kuyakimbia makazi yao. Mkutano huo utakaofanyika Paris utawaleta pamoja wote ambao wanaweza kushughulikia dharura za kiutu na kuchangia katika juhudi na mipango ya amani ambayo tayari inaendelea. Baada ya mazungumzo ya miezi mitatu nchini Qatar, waasi wa M23 na serikali ya Kongo waliazimia kusitisha mapigano baada ya kusaini makubaliano Julai 19 kufuatia makubaliano mengine ya amani yaliyosainiwa mjini Washington kati ya serikali ya Kongo na Rwanda mwishoni mwa mwezi wa Juni. Kwingineko, jumuiya ya kujihami NATO imeionya Urusi hii leo kwamba itatumia njia zote kujilinda dhidi ya ukiukaji wowote zaidi wa anga yake baada ya matukio mawili ya urushwaji wa ndege za droni za Urusi. Tukio la kwanza ni la kudunguliwa mapema mwezi huu kwa ndege za droni za Moscow katika anga ya Poland na ripoti za wiki iliyopita za anga ya Estonia kuingiliwa na ndege za kivita za Urusi. Estonia ilisema ndege tatu za kivita za Urusi ziliingia anga lake kwa dakika 12 tu siku ya Ijumaa bila ya kuruhusiwa, madai ambayo Urusi imeyakanusha. Matukio yote hayo yamewashtua viongozi kote barani Ulaya na kuibua maswali juu ya jinsi gani mataifa hayo yamejiandaa kujilinda dhidi ya uchokozi wa Urusi unaozidi kuongezeka. Na hatimaye, Rais wa Marekani Donald Trump amelaani hatua zilizochukuliwa na mataifa ya Magharibi kulitambua taifa huru la Palestina, huku Marekani ikionekana kutengwa katika uungwaji mkono wake mkubwa kwa mshirika wake Israeli. Akihutubia Jumanne katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Trump amesema nchi zenye nguvu duniani zinapaswa kuangazia juhudi za kuhakikisha mateka wanaoshikiliwa Gaza wanaachiliwa huru. Ameonya kwamba kutambuliwa pekee kwa taifa la Palestina ni sawa na kulipa zawadi kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas kwa ukatili wake mbaya iliyofanya, kwani hawapaswi kusahau mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka 2023. Hata hivyo, Hamas imekanusha madai hayo ya Trump kwamba imekataa mapendekezo ya kusitisha mapigano Gaza, ikisema katika taarifa yake kwamba imeweka wazi vipengele vyote vinavyohitajika. Trump alivizungumzia pia vita vya Urusi nchini Ukraine, akisema ushuru mkubwa utakomesha umwagaji damu, na amerudia wito wake kwa nchi za Ulaya kuacha kununua mafuta kutoka Urusi. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Za kimataifa.
Mtazamaji, baada ya kutazama mkusanyiko wa habari za kimataifa, ni wasaa wa kuelekea dimbani sasa kuangazia ya kimichezo, na hivi punde tu tunaungana na mwanamichezo Lai Saidi atujuze kwenye michezo kunani. Usiondoke.
Sky TV.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Karibu mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari katika habari za michezo pamoja na burudani. Jina langu Lei Saidi. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaendelea tena usiku huu kwa mechi mbili kuchezwa, huku mabingwa watetezi Young Africans wao wakianza utetezi wa kombe lao dhidi ya TP Lindanda Pamba Jiji FC, mchezo ambao unaendelea katika dimba la Benjamin Mkapa hivi sasa. Na katika mchezo mwingine, wanalambalamba Azam FC wao watakuwa na kibarua dhidi ya Mbeya City FC almaarufu The Purple Nation katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, mchezo unaotarajiwa kupigwa majira ya saa 3 usiku huu. Kikosi cha Simba kesho kitashuka dimbani katika dimba la Benjamin Mkapa kucheza mchezo wake wa kwanza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Fountain Gate FC, mchezo utakaochezwa majira ya saa 1 usiku. Fountain Gate wanaingia katika mchezo huu baada ya kupoteza mchezo wa kwanza wa ligi hiyo ambapo walipoteza dhidi ya Mbeya City, mchezo uliochezwa katika dimba la Tanzanite Kwaraa Babati mkoani Manyara. Kocha msaidizi wa Simba Sport Club Selemani Matola amesema timu yao ipo tayari na maandalizi yako vizuri katika kuelekea mchezo huo dhidi ya Fountain Gate. Kwa upande wake, kocha wa Fountain Gate FC Dennis Kitambi amesema kuwa mchezo wa kesho wengi wanaamini Simba ndiyo itashinda, na kwa hali hiyo wapinzani wao hao ndio wenye presha na sio wao.
Cha kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwamba tuko salama kabisa baada ya kumaliza mechi yetu ya Kafu, tuliweza kurudi salama nyumbani na kuingia juzi, na baada ya kufika tuliwapa wachezaji mapumziko ya siku moja kwa ajili ya uchovu wa safari na tuliweza kurejea kambini. Na kitu kizuri ni kwamba wachezaji wote wako kambini na wote wako vizuri kabisa na wote wakiwa na hari kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo maandalizi yetu Yanakwenda vizuri kabisa na tuko tayari kuhakikisha tunapata pointi tatu katika mchezo wetu wa kwanza kabisa wa ligi kesho. Sio mara ya kwanza vitu kama hivi kutokea, na kizuri ni kwamba sisi ni professional na wachezaji wote Simba wako kama professional. Kwa hiyo hichi kimetokea na kwetu sisi kimeshapita. Kikubwa ni kwamba tuna focus kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho kuhakikisha tunapata matokeo mazuri kabisa katika ligi, mchezo wetu wa kwanza kabisa wa ligi. Tumekuwa tuna ligi ngumu na ligi bora kabisa Tanzania. Kwa hiyo naweza kusema kwamba haitakuwa mechi rahisi. Ukiangalia Fountain Gate kama walivyosema ni watu ambao walipoteza katika mchezo wao uliopita. Kwa hiyo hawatataka kupoteza tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo unachukulia jinsi gani ambavyo mchezo unaweza kuwa ni mgumu na umuhimu. Lakini tunataka tuanze vizuri ligi ikiwa ndio mechi yetu ya kwanza, na siku zote unapoanza vizuri basi unamaliza vizuri. Malengo yetu sisi ni kuweza kupata kikombe hichi. Kwa hiyo ni lazima tuanze vizuri kesho. Kwa hiyo pamoja na ugumu wa Fountain Gate na kupoteza kwa mechi iliyopita, tumejipanga na ugumu wao kuhakikisha tunachukua alama zote tatu katika mchezo wa kesho.
Maandalizi yetu kuelekea mchezo dhidi ya Simba kwa kweli yanakuwa magumu na nyie tayari taarifa tayari mnayo. Changamoto ambayo tunapitia ni kuhusiana na idadi ya wachezaji ambao wapo eligible kutumika kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ukiondoa hilo, obvious mazoezi uwanjani tunaweza kufanya kwa sababu wale ambao hawawezi kutumika bado wanaweza wanajumuika na timu katika mazoezi kwa ujumla, kwa tunaweza kuwatumia kwa mchezo wa kesho. Ndio fikra yetu imekaza katika hao. Tukiangalia namna gani ambavyo tunaweza kukabiliana na mchezo wa kesho. Kwa ujumla maandalizi yetu ndio yapo hivyo kutokana na hizo changamoto ambazo tunazipitia kwa sasa.
Kwingineko ni kuhusiana na kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF imemteua Oscar Mirambo kuwa kaimu katibu mkuu wa shirikisho hilo. Mirambo ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wa ufundi wa TFF ataingia rasmi kwenye majukumu mapya kuanzia Oktoba mosi mwaka huu. Atachukua nafasi ya Kidau Wilfred ambaye mkataba wake na shirikisho unafikia ukomo ambapo ni Septemba 30 mwaka huu. Naye mshambuliaji mpya wa Liverpool Hugo Ekitike ambaye ameanza vyema maisha yake ya soka pale Anfield kwa kufunga magoli 5 katika mechi 8 alijikuta matatani baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu katika ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Southampton kwenye kombe la EFL. Ekitike alifunga bao la ushindi dakika ya 85 lakini akaadhibiwa kwa kuvua jezi yake wakati wa kushangilia na hivyo kupata kadi ya pili ya njano. Aliyekuwa kiungo wa zamani wa Chelsea The Blues Kaigi Barley alimkosoa vikali Ekitike akisema kitendo chake kilikuwa cha upumbavu wa hali ya juu na kwamba alistahili Ballon d'Or ya upumbavu. Barley alisema kitendo hicho cha kipuuzi kinaweza kuigharimu Liverpool kwani Ekitike atakosa mchezo ujao dhidi ya Crystal Palace. Na huo ndio mwisho wa taarifa za habari za michezo pamoja na burudani. Jina langu Lai Saidi.
Habari za michezo na burudani. Sky TV.
Asante Lai Saidi kwa upande wa michezo. Mtazamaji, tuangazie katika utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili usiku.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Hali ya ukavu inatarajiwa kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini kwa usiku wa leo, lakini pia hali ya baridi inatarajiwa katika maeneo machache hususan yale ya nyanda juu kusini magharibi. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 10 katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Na mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya pwani yetu ya kaskazini, Ziwa Victoria, Tanganyika, Rukwa pamoja na Ziwa Nyasa. Kwa maeneo ya pwani yetu ya kusini, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya bahari pamoja na ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Na kwa siku ya kesho, maeneo yanazunguka Ziwa Victoria hususan katika mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza, Simiyu pamoja na Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari ya kutwa nzima ya leo, tupate muhtasari wake. Mgombea wa urais Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kazi na utu ndio ajenda yake kwa Watanzania. Na katika habari za kimataifa, Ufaransa kuandaa mkutano wa dharura wa DRC Oktoba. Katika michezo, vigogo wa ligi kuu Yanga na Azam kuanza kampeni usiku huu kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Mtazamaji, na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari ya kutwa nzima ya leo kutoka hapa Sky TV. Kwa taarifa nyingine usikose kuungana nasi muda na wakati kama huu kesho. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa ya habari, jina langu ni Mindi Joseph, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Sky TV.